Dad. Jitahidi. Yes. Yes. Kidogo, kidogo tu dad. Dad, please. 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 Yes. Yes. Wow, that's good.
Wow. Auntie Bianca.
Mike, habari?
Safi. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Shikamoo.
Karibu keti.
Asante. Umekuja lini Tanzania?
Na kama siku mbili tatu hivi. Yeah. Vipi, nini kimekuleta huko?
Kuna document imeleta hapa ili CEO azisign.
Bianca, bosi wako ndo kama hivi unavyomuona. Hali yake ndo kama hivi ilivyo. Hawezi kuongea chochote wala hawezi kuandika chochote. Sasa sijui hizo document ulizomletea atawezaje kusaini.
Nimeleta ili Queen azisign.
What? Wait, wait, wait Bianca. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Queen ndio CEO wa kampuni ya baba yangu?
Ndiyo. Jana amejitangaza rasmi kwamba yeye ndio CEO wa kampuni na amesema chochote kinachofanyika katika ofisi ni lazima yeye akiidhinishe.
Ama no, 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 no. No, I don't know, I don't know. Lazima hapa kuna kitu. Si bure.
Bianca,
Yes, madam.
mbona nyumbani kwangu asubuhi asubuhi bila taarifa?
Samahani boss. Kuna nyaraka nilikuletea ili usaini kuhusu mshahara wa wafanyakazi, na leo ukizingatia ni si nusu siku, nimeona ni vyema nikuletee usaini mapema niwahi benki ili wafanyakazi leo walipwe mishahara yao mapema.
Mimi ndo nitaamua nyaraka zipi muhimu, kisha nitasaini kwa muda wangu. Know your place. Usiniletee mambo ya ofisini nyumbani kwangu. Consider this as your first and last warning. Tangulia ofisini, nitakukuta huko. Okay. Unaweza ukaendelea na kazi yako. Endelea kumlisha Mr. Amari. Have a nice day.
Kwani alishawahi kupata tatizo hili before?
Hapana, dokta.
Okay.
Presha yake iko normal na anaendelea vizuri. Lakini nashauri anatakiwa kupata muda mwingi sana wa kupumzika. Vile vile hatakiwi kupata bugudha yoyote, na hii itakuwa ni bora sana kwa afya yake.
Tunashukuru sana daktari. Asante sana kwa msaada wako.
Ya, mzingatie pia chakula na maji kwa wingi. Sawa?
Sawa.
Asanteni, nashukuru.
Asante sana dokta.
Kutokea chochote mtaniambia.
Hamna shida.
Haya. Kwaherini.
Haya, asante dokta.
Haya.
Huyu mtu lazima alipie upuuzi aliofanya.
Jabari, hebu achana basi na hayo mambo.
Siwezi kukubali.
Hebu Masiza, dokta amesema mtoto anatakiwa apumzike. Hebu tuondoke basi tuende kazini. Nje bwana.
Mtoto anaumwa. Anaumwa.
Hizi ni nyaraka ambazo zinatoka kusaini kwenu.
Asante. Bianca, hebu niambie, umesoma mabadiliko niliyoyafanya kwenye orodha ya wafanyakazi?
Ndio nimeona. Lakini kitendo cha mimi kunishusha cheo na kumweka Bella, huu ni upendeleo.
Bianca, hii ofisi inahitaji ufanisi. Na Bella ameonyesha uwezo mkubwa na amefanya kazi kwa bidii. Na kama unavyojua, sote tunahitaji kusonga mbele.
Queen, kumbuka mimi nina degree. Inakuwaje nafanya kazi ya receptionist? Ha? Kumbuka hiyo nafasi ni kwa ajili ya watu wa diploma, form 6 kama kina Bella.
Bianca, sawa, una degree na unaona kwamba receptionist ni kazi duni sana, sio? Bella ana uwezo mkubwa wa kuiongoza hii ofisi kuliko wewe.
Huu ni upendeleo. Na unajua wazi kabisa hiki ulichokifanya ni upendeleo.
Hakuna mtu amekulazimisha kubaki katika hii ofisi. Kama hujaridhika na mabadiliko niliyoyafanya, mlango uko wazi, unaweza kwenda.
Kwa hiyo hivyo unachokifanya Ndio jinsi unavyotaka kuwatreat wafanyakazi wako? Hmm?
Unadhani sijui kwamba uliandikwa kazi hapa kwa sababu tu dada yako Nuru aliolewa na Mr. Amari na sio ufanisi wako wa kazi? So hata wewe ulipendelewa, na hakuna anayekulazimisha wewe kuwa hapa. Ukiona umeonewa au hujaridhika, unaweza ukaenda mahali ambapo unahisi utapata kazi nzuri zaidi kuliko hii. Have a nice day.
Shikamoo mama. Mama, basi.
Sawa, mnaweza kwenda kumwangalia kule juu. Lakini naombeni msimuongeleshe vitu vya kumuudhi, sawa? Okay.
Pole Kiki.
I'm okay. Ko sawa. Naendeleaje?
Umenishinda tabia mwenzangu.
Nimefanyaje? Jamani, siumwi, niko sawa.
Mama yako alituambia ulidondoka.
Mimi nilikuwa na actia tu. Kwani hamjui kama mimi ni msanii?
Kwa hiyo video zako za ex tulizoziona, yale pia yalikuwa maigizo ama?
Yaani mimi hata sielewi ilikuwaje. Na hata sijui muda gani alichukua simu, muda gani amenirekodi sijui. Hawezi kuamini. Nilijiachia. Mara sijui nikafanya mambo ya ajabu, mambo katika mauno yani. Lazima atalipia.
How? Atalipiaje? Yaani we uwazi, ufikirii, yani ubongo wako umeganda tu. Eh? Sasa yani nimetapakaa mitandaoni vibaya na mashabiki zenu ni wamepanic vibaya mno.
Sikiza nikwambie nani Zuri, umeelewa eh? Yaani mimi sijali kuhusu sijui mtu ameongea nini au nani ananizungumzia nini. Mimi kwamba usichokijua tu, mimi najali kuhusu mimi tu.
Hey, Kiki, Kiki, Kiki. Hivi unajua umekuwa number one on trend? Toka 70K mpaka 200K.
Kila watu wanapenda ujinga bwana.
Give it to me.
Hey.
Ah?
OMG. Yeah. Look at this. Oh my God.
Traveler. Nilikuwa nauliza kama music video yangu iko tayari. Yeah, okay. Kili, tili, guess what? Wait. Anasema anatumia video. Konye tulieni muone video itakayo kwenda kushangaza.
Okay.
Tazama.
No, sio wewe.
Wow, look.
Oh my God. Wewe video. I see.
Ona, ona.
Ah, video kali sana. Hivyo umeona? Au sio wewe rafiki yangu?
Angalia.
Wow.
So, what are you trying to do?
Ah, video kali sana. Video nzuri sana. Ah, video nzuri sana. Oh my God. Eh. Oh my God. Ah, video kali sana jamani. Yaani ameitendea haki. Look at this. Look at this hair.
Yes, I see.
You see?
God.
Yes.
Sasa sikilizeni niwaambie.
Yaani
Huu ndo muda mzuri wa mimi Kulaunch video yangu, maana ndo muda mwafaka. Yeah. Oh, yeah. Yes.
Hapa ndipo kila kitu kinapoanzia. Nini kinaendelea kwenye pazia la kampuni ya baba?
Mwamvita, hivi ni nini kinachosababisha mpaka sasa hivi ushindwe kukamilisha mpango wetu?
Mama, unajua hilo alikuwa jambo rahisi mimi kufanya. Amari ni mume wangu na nina hisia naye bado.
Hisia? Yaani leo ndo nimeamini kwamba wewe kweli akili zako zimechanganyika na haja kubwa. Hivi inawezekana vipi hisia zikaharibu mpango tuliokuwa nao mimi na wewe? Tuna mpango.
Najua kwamba tuna mpango, ila nimepata matatizo kukamilisha jambo hilo.
Nikukumbushe Queen, tulikubaliana mali zote za Amari inawezekana kabisa zikawa mikononi mwetu, lakini ni wewe ndio unayechelewesha kwa hisia.
Hapana mama. Nilijua kabisa hatuwezi kukamilisha jambo hili bila kukiuka mipaka fulani. Siwezi kufanya jambo la uhalifu kama hilo, nikatoa uhai wa binadamu kirahisi kama unavyotaka wewe.
Unamaanisha umebadilisha mawazo yako kwa kipindi kifupi ambacho tunakaribia kulimaliza hili jambo kutokana na hisia zako za kipuuzi.
Siwezi kufanya jambo ambalo litaharibu maisha yangu milele. Umemfikiria Zuri? Itakuwaje akikosa baba? Siwezi kufanya ukatili huo, kutoa roho ya binadamu, especially mume wangu. I am not a killer.
Yaani wewe mtoto ni mjinga, wewe ni zamwamwa kabisa. Unajua hisia zako zinaweza kuharibu kabisa maisha yetu. Yaani ningekuwa na uwezo ningekubadilisha tu na gunia la mpunga wewe.
Mama. Unajua nilikuwa nahitaji kujua zaidi kuhusu hali ya baba pamoja na ugonjwa wake. Unaonaje kama kutakuwa kuna kitu kimefichwa?
Ninachojua baba yako alidondoka akiwa ofisini kwake, lakini undani wa afya yake sijajua, japo madaktari wanasema kwamba alipata mshtuko kabla ya kumeza.
Unadhani kwamba Queen anaweza kuwa anahusika na hali ya baba?
Sina hakika. Sidhani kama Queen anaweza akawa anahusika na ugonjwa wa baba yako.
Na okay. Sawa.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba unipe anwani ya ofisi ya baba ilipo ili niweze kufika huko. Unajua mambo yamebadilika sana mama.
I know, sir.
Kwa nataka niweze kufika huko ili niweze kufanya uchunguzi wangu mwenyewe.
Umeona?
Mm.
Hii ndio Amal Gold Estates.
Yeah.
Na kuomba. Umeiona vizuri? Na kuomba. Nisikilize mimi, umeshaiona hiyo? Na kuomba usiende kufanya ujinga wa aina yoyote, kwa sababu nakujua. Ninachokuomba, nenda kafanye uchunguzi wako kwa heshima na staha, lakini make sure wakati unafanya huo uchunguzi wao wasijue kama unawachunguza. Unaelewa?
Yeah. Nimekuelewa mama. Na nitafanya kama ambavyo umenielekeza.
Sawa mwanangu.
Asante.
Kijana, haruhusiwi mtu yote kuingia ndani, hasa hasa asiyehusika.
Mimi naitwa Maliki na baba yangu ni Amar. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote yule wa kuweza kunizuia mimi kuingia kwenye kampuni ya baba yangu.
Naomba unisikize. Haruhusiwi mtu yoyote kuingia humu ndani bila kibali cha CEO. Siko unanielewa? Kijana, naomba ondoke.
Sio? Yes. Sikiliza mzee. Sawa. Tena nataka unisikilize kwa makini sana. Huyu mwenye hii kampuni ni baba yangu mzazi. Sawa sawa? Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri sasa.
Babako? Mbona kipindi chote hichi ambacho na mimi nafanya kazi hapa sina kuona? Anyway, naomba unisamehe kijana wangu. Utaratibu umebadilika. Sasa hivi mwenye mamlaka ni Queen. Ushanielewa? Hata familia hairuhusiwi kuingia humu ndani bila kibali kutoka kwa Queen. Nje na hapo huruhusiwi kuingia. Nadhani umenielewa.
Mama. Kuna vitu haviko sawa kabisa hapa. Hivi ninavyokuambia niko ofisini kwa baba, lakini mpaka sasa hivi nimezuiliwa kuingia ndani. Ah. Okay.
Umeweza simu yako? Ipishe. Utaratibu umebadilika. Ya mambo ya kizamani hapa bwana.